Na hii tunaonaga kwa wanasiasa na wasanii wa WCB. Kwa hiyo huyu tunamuona labda anaweza akawa Mbosso ama Vanny Boy ama Lavalava, kwa sababu ndio wasanii pekee ambao wanakuaga na mabodyguard wengi sana. Ama anaweza akawa pia Konde Boy. Hiyo natania tu kutokana sasa hivi kama jamaa yuko upande mwingine hivi. Kwa hiyo tutegemee kumuona ni nani ambaye atashuka kwenye hii gari ambayo nyopa ambayo ndio inaingia hapa sasa hivi. Hizo unazisikia hizo. Bwana, shangwe za mashabiki ambazo unazisikia hivyo ni kwamba Mbosso Khan Mshedede. Mbosso Khan Mshedede akiwa anashuka kwenye gari yake bwana. Mbosso akiwa anashuka kwenye gari, na ndo shangwe za mashabiki hao ambao unasikia wanashangilia hivi. Kama ambavyo unaona ni kwamba Mbosso Khan anaingia, watu wanamshangilia kweli kweli. Kila mmoja Mbosso, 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 Mbosso. Mashabiki ni wengi sana. Akiwa amependeza kabisa Mbosso Khan akiwa amepiga suti yake, suti fulani hivi safi maridadi kabisa, nyeusi na kofia yake kali kabisa kama niyo hivi. Na shati moja kali sana na tai akiwa amenyonga hapa ya Kijerumani ile. Mbosso Khan, Mwindi wa Kusini. Bwana amependeza kwa kweli, na anapata pale picha, anapigwa picha fulani hivi na za ukumbusho kidogo, kama mimi siku ya sherehe ya Zuchu ilikuwa hivi. Mbosso Khan Mshedede huyo amependeza kwa kweli, kama unavyomuona Mbosso amependeza kweli kweli. Inaonyesha kwamba siku hii kama alipania hivi, yani kama alipania hivi, kwa mimi nataka nikafunike wote yani. Unashuti vichwa?
Endelea babu. Endelea. Endelea wewe. Oya.
Wewe endelea huku unashuti, mshuti mtu mwenyewe kwanza afu mimi niendelee. Hata kidogo kuhojiwa vitu fulani fulani hivi.
Niko na tajiri top level.
Bwana, unaonaje hii sherehe leo bwana?
Ya kwa ujumla kime happen hapa maeneo ya Mlimani City and is, unajua kuna utofauti unavyoongelea brand. This is a big brand na hii ni one of the platform ambayo tukiongelea WCB ni platform kubwa, lebo kubwa, tunaona wamefanya kitu cha kitofauti. As tukiongelea tu ukiachana na lebo, tunaongelea msanii wao ambaye tunaongelea ni Zuchu. She's talented. Yani hauhitaji kuongea zaidi kwa sababu kile ukikisikia anachokiimba tu wewe kama unaujua mziki yuko vizuri.
Tumeona ma celebrity wengi sana ambao wamejitokeza hapa. Tumeona kina Vikenzo, tumeona kina Madi, watu wengi sana, mastaa wengi sana wamejitokeza hapa. Wewe unaweza ukizungumziaje hichi kitu? Inaonekana Zuchu amepokelewa kwa ukubwa sana kuliko wasanii ambao wametambulishwa hivi karibuni karibuni.
Ya kwa upande wangu naweza nikasema kwamba ya amepokelewa kwa ukubwa sana kwa sababu ukiangalia kwa historia yake nyuma kidogo, kwanza cha kwanza amezaliwa katika familia inayofanya mziki, kwamba lazima atapata support kubwa kutoka kwa wanamziki wengine ambao ni familia yake kwa ujumla. Kwa maana unaona imekuwa amepokelewa upokeaji wake umekuwa ni mkubwa zaidi. Ya cha pili tunarudi pale pale kusema kwamba she's talented.
Bwana, tumeona Mbosso amekuja amependeza sana, piga suti moja ya pesa nyingi sana, inaonekana kama ameipania hivi.
As always unavokuwa unaenda kwenye event, that means kwamba lazima ufanye preparation, ujiandae, uonekane tofauti. Hiyo inaitwa branding. Unakuwa unajibrand, ujenge muonekano wako ili hata ukitokea mbele za watu wanasema you look unique, unajua vitu kama hivyo.
Mpaka sasa hivi ni star gani ambaye amekufurahisha vile ambavyo amepiga kodi zake ukasema dai bwana jamaa mbona kama ametisha hivi?
Siwezi nikasema kwa sababu bado wanaingia tofauti tofauti, everyone amekuja kwa engo yake, amekuja kwa utofauti wake, lakini wote wame look good.
Imekuwa usiku ni wenye hype kubwa sana, watu wameonekana wamekuja kuenjoy.
Yeah. Bwana ni moja kati ya mtu fulani ambaye ni mtu mkubwa sana, CEO fulani mkubwa sana ambaye ukimuona alivyo ni hatari sana. Piga koti moja hatari jeusi ukimuona huyu jamaa, lakini alikuwa anaongea vitu fulani ambavyo anaiona kwa tukio zima ambalo lipo. Mfuataji wa Top Level Tz, unaweza kuona na wewe vitu ambavyo vinaendelea hapa. Ni vitu ambavyo watu wamependeza na wameshine kweli kweli.
Kile mengine hana sauti hapo. Leta nikusaidie mara moja. Hiyo nataka tu ya Insta.
Namuona Mbosso Khan mwindi wa kusini. Bwana bro vipi?
Mambo vipi?
Unamuona Mbosso alivyopendeza bwana.
Mnyamwezi kweli kweli. Vizuri mno.
Unaweza kuongeaje bwana?
Kama DiCaprio.
Yaani kama ameipania hivi shughuli ya leo.
Unamjua Leonardo DiCaprio? Yeah, kama Leonardo DiCaprio. Very smart.
Yeah, bwana unamuona alivyotinga tinga pale. Unaweza kumfanisha na nani hivi?
Nakwambia Leonardo DiCaprio. Yeah, very smart.
Bwana mpaka sasa hivi ambavyo wamekuja mastaa wengi sana, ni star gani ambaye unaona kama ametisha hivi kwenye upande fulani wa mavazi?
Mimi ndo nafika labda naweza nikasema labda ndo namuona Mbosso. Nashtua kumuona Mbosso ikiwa vile. Very very smart.
Kitu gani ambacho unategemea labda ambacho kitafanyika ndani na issue nzima ambavyo ipo?
Najua WCB lazima wafanye jambo ambalo kubwa. Ndio maana niko hapa. Kwa sababu najua ni watu hatari mno.
Au sio? Hatari sana.
Yeah.
Bwana, mmoja kati ya watu ambao tupo hapa tunamuona Mbosso akiwa anafanya interview, lakini pia tunapiga story na watu ambao wamejitokeza hapa, au sio? Zidi kukaa ndani ya Top Level Tz uweze kupata update nyingi sana ambazo zitakuwa zikijitokeza hapa. Mr Love Bite akiwa na yeye anaingia hapa Mlimani City, amependeza kweli na suti yake nyeupe fulani hivi, yani mshikaji fulani ambaye amejua kuipanga rekodi na siku yenyewe vile ambavyo ipo. Kwa hiyo mazingira fulani ambayo yanapendeza na yeye mwenyewe pia amepiga nguo ambazo zinaendana vizuri na siku yenyewe vile ambavyo ipo. Bwana, wasanii wa WCB kama wamejipanga sana hivi, wameipania hii siku si kwa sababu ya ndugu yao ama vipi? Pale namuona Lavalava akiwa anaingia kinyamwezi sana, kinyamwezi kabisa,
Jomba kumbe.
kinyamwezi kabisa. Lakini kwa nyuma namuona Vivan Boy RAYVANNY naye akiwa anaingia, RAYVANNY Vivan Boy naye anaingia, naye akiwa amependeza sana, Vivan Boy chuma chui. Bwana, tunamuona Haji Manara naye akiwa anaingia, Haji Manara Dila Boss akiwa naye ni mmoja kati ya watu ambao wamejitokeza hapa, mzee wa Simba Sports, msemaji wa Simba Sports Club akiwa na furaha zote kwa sababu Simba Sports imetoka kuchukua ubingwa hapa karibuni. Lakini pia wameingia fainali la kombe la shirikisho, lakini tunakuja kumuona kwamba Dila Boss Haji Manara naye akiwa ni mmoja kati ya mtu ambaye amekuja kuonesha support yake. Amekuja hapa kama unavyomuona akiwa anasalimiana na watu mbalimbali, akiwa anapata picha kadhaa kadhaa za watu ambao wamejitokeza hapa Mlimani City. Kwa hiyo mambo ni moto, wanakwambia mambo ni mukide. Haji Manara Dila Boss kama unavyomuona anasalimiana na watu, lakini pia anapata picha na watu wake ambao wanamshabikia. Msemaji wa Simba Sports Club Haji Manara Dila Boss ameingia kibabe sana. Ameingia kibabe sana.
Aristote.
Ameingia kibabe sana. Oya. Jux naye akiwa anawasili hapa. Kama unavyojua kawaida ya Jux mara nyingi sana ni mzee mzima ametupio. Kwa hiyo anaweza labda akafunika hapa kwa mitupio yake ambavyo watu wanamjua. Mtu fulani ambaye mitupio mikali sana. Tunamjua vitu ambavyo huwa anavifanyaga Jux. Jux mzee wa mitupio.
Akiwa anaingia hapa kama unavyomuona. Kwa kweli ni mtu ambaye hajawahi kuwaangusha watu ambao wanamkubali sasa.